Imebainishwa na kamanda jeshi la polisi mkoani humo, kamishna msaidizi Blasius Chatanda, wakati akionyesha injini zilizokamatwa kufuatia operesheni maalum iliyoendeshwa ndani ya ziwa hilo ya kuwasaka watu hao.
Tarafa ya Katerero wilaya ya Bukoba mjini tulifanikiwa kukamata injini boti 5 aina ya Yamaha, moja aina ya Marina na moja aina ya Suzuki, lakini pia zilikamatwa nyavu 184. Zilikamatwa tena injini boti nyingine 3 na kufanya zikafika 10. Ulikamatwa pia mtumbwi mmoja. Hizi injini boti zote ni Yamaha, lakini na huu mtumbwi na wenyewe pia umetambuliwa kwamba uliporwa ziwani ukiwa na wavuvi. Aidha, injini boti pia nazo zimetambuliwa na zinaendelea kutambuliwa. Sasa tunawasihi wale wote ambao wameibiwa waje watambue vitu vyote ambavyo tumevikamata vilivyoko hapa kituoni. Watu waje wavitambue vitu vyao vilivyoibiwa.
Baadhi ya wavuvi ndani ya ziwa hilo waliojitokeza kutambua injini zilizokamatwa, wakiwemo wavuvi kutoka nchini Uganda, wamesema wanaofanya ujambazi wa kuwateka na kuwapora injini na mitumbwi kuwa wanawaathiri sana.
Watu wanafilisiwa mali zao, majumba, zamana zao zote ambazo wamekuwa wamefanyaje, wameziweka, wanafanyaje, wanawanyang'anya, wanazipiga mnada. Kwa hiyo tunaomba sana jeshi la polisi, tunachokiomba jeshi la polisi watusaidie sana.
Tunashukuru polisi ya Tanzania imefanya kazi nzuri sana kusaidia kutafuta mashini zetu zimeibiwa. Mashini zetu zimeibiwa kila mwezi, tunaweza tukapoteza mashini kama 15 kila mwezi kutoka Uganda, na watu wamekufa.
Tuhumiwa imebainishwa na kamanda jeshi la polisi mkoani humo, kamishna msaidizi Blasius Chatanda, wakati akionyesha injini zilizokamatwa kufuatia operesheni maalum iliyoendeshwa ndani ya ziwa hilo ya kuwasaka watu hao.
Tarafa ya Katerero wilaya ya Bukoba mjini tulifanikiwa kukamata injini boti 5 aina ya Yamaha, moja aina ya Marina na moja aina ya Suzuki, lakini pia zilikamatwa nyavu 184. Zilikamatwa tena injini boti nyingine 3 na kufanya zikafika 10. Ulikamatwa pia mtumbwi mmoja. Hizi injini boti zote ni Yamaha, lakini na huu mtumbwi na wenyewe pia umetambuliwa kwamba uliporwa ziwani ukiwa na wavuvi. Aidha, injini boti pia nazo zimetambuliwa na zinaendelea kutambuliwa. Sasa tunawasihi wale wote ambao wameibiwa waje watambue vitu vyote ambavyo tumevikamata vilivyoko hapa kituoni. Watu waje wavitambue vitu vyao vilivyoibiwa.
Baadhi ya wavuvi ndani ya ziwa hilo waliojitokeza kutambua injini zilizokamatwa, wakiwemo wavuvi kutoka nchini Uganda, wamesema wanaofanya ujambazi wa kuwateka na kuwapora injini na mitumbwi kuwa wanawaathiri sana.
Watu wanafilisiwa mali zao, majumba, zamana zao zote ambazo wamekuwa wamefanyaje, wameziweka, wanafanyaje, wanawanyang'anya, wanazipiga mnada. Kwa hiyo tunaomba sana jeshi la polisi, tunachokiomba jeshi la polisi watusaidie sana.
Tunashukuru polisi ya Tanzania imefanya kazi nzuri sana kusaidia kutafuta mashini zetu zimeibiwa. Mashini zetu zimeibiwa kila mwezi, tunaweza tukapoteza mashini kama 15 kila mwezi kutoka Uganda, na watu wamekufa.